Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ama kwa siasa ama kwa kuendelea kutumia maandamano ya Gen Z kwa manufaa ya kisiasa. Akizungumza katika shule ya kitaifa ya Asumbi, kaunti ndogo ya Rangwe, wakati utoaji wa basari ya zaidi ya shilingi milioni 40, Wanga alisema maandamano ya Jumatano jijini Nairobi na maeneo mengine yalipangwa na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua ili kuikosesha serikali uthabiti.
Act. Police killed some of our people during that time. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Elections will be done in this country in 2027. And if you're ready, come to the election in 2027. Lakini maneno ya kuweka watoto wetu from wherever they are to turn against each other, a son robbing the business of their mother.